Yeah, all right, mpende mtazamaji wa Mbavu TV, it's Mbavu TV online again. Yeah, once again, Mwite J behind the camera, na ukisikia sauti hii si nyingine bali ni ya The King One Dollar mwenyewe akiwa hapo kwenye mic. Baadaye sikia leo nimewaletea wanamitindo wetu wawili hapa, mtakwenda kuwajua kwa sababu kazi zao tumeziona nyingi mtandaoni, sijui Facebook, Instagram, sijui TikTok, kwenye social media zote, na leo tunakwenda kujua story fupi moja mbili tatu ambayo inawahusu, sijui tokea walipoanza kazi zao mpaka sasa hivi, sijui inakueje. Unasemaje bro?
Niko poa.
Na kwako issue ikoje?
Mzima sana.
Unaendeleaje?
Salama.
Issue zikoje?
Nzuri sana.
Kwako issue zikoje brother?
Ah, ziko poa kabisa wenyewe.
Sijui ni kazi nyingi ambazo tumeziona kwenye social media, kazi zenu za picha. Sijui ni neno gani ambao mnaweza mkatuambia, sijui ilianzaje mpaka mpate shauku ya kwanza kazi hii.
Ya, kwenye uanzilishaji wetu tulikuwa tunapambana, tuliamua tu kitu ambacho kimetoka moyoni. Ya, tukaamua tukaona so poa kukaa hivi, inabidi kwanza nitafute kidogo. Tafute jinsi gani jina langu litakavyotembea hapa kambini Nyarugusu.
Okay, alright. Sijui kwa upande wako bro, ni kipi ambacho kilikupush sana kwa upande wa usanaa, sijui wa picha, ni kipi ambacho kilikupush sana kuingia kwenye mambo ya picha sana, kitu ambacho kilikuvutia kwa upande wa
Ni kitu ambacho kimenivutia kupitia usanaa. Yaani niwa nyumbani sina kazi ya kufanya.
Yeah.
Kwa tu niingie katika mambo ya picha.
Nyumbani ukuwa na kazi ya kufanya, na by the way tunavyojua kwenye familia waga kukosi any kind of obstacles ambayo inaweza kumzuia mtu kwenye kazi zake ambazo anaweza kafanya. Kwa mfano unaweza ukataka ufanye kazi sijui hasa kazi hizi za kimedia hizi ambazo waga tunafanya sana, sijui hata hizo kazi zenu za picha za na mitindo, unaona. So unapoamua kufanya kazi yako nyumbani ya kukosekani na jaribu yoyote ambayo waga ipo nyumbani, sijui ni jaribu gani au ni obstacles gani ambazo umezipata wewe, changamoto gani ambazo umezipata nyumbani, sijui nyumbani wamechukuliaje jambo hilo ulipoanza mpaka sasa hivi umepiga hatua kubwa sana, sijui wanachukuliaje kwa upande wako.
Na nyumbani wanachukua kama kawaida tu, maana nyumbani kwenyewe sijawahi kuambia kama nafanya kazi hiyo, wenyewe wanaona tu mtandaoni tu. Ya.
Sijui kwa upande wako bro, nyumbani wanalichukuliaje?
Ya, iko poa tu na ndio kwanza wananisupport.
Wanalisapoti?
Ya.
Maana tunavyojua kwa wengine familia zingine hazichukulii easy bro, wanakuwa wanachukulia labda ndo unaingia kwenye mambo ya kishirikina, sijui mambo ya kishetani bro, sijui familia inachukulia easy kweli?
Ya, haiwezi kosekana kwa sababu hata fikiria lazima utumie njia ya kishirikina kwa sababu uweze kutambulika vizuri hapa kambini.
So by the way, pale ulipoanza kazi yako ni madhaifu gani ambayo ulikumbana nayo kikazi? Kwa sababu kazi kama kazi huwaga haikosi madhaifu na mazuri. So ni madhaifu gani ambayo ulikumbana nayo ambayo uliona haya ni madhaifu ambayo huenda anaweza kanizuia kikazi kabisa, na ulipambana nayo mpaka ukayaweza?
Ya, cha kwanza changamoto ilikuwepo na pia nani ilikuwepo. Kwa sababu watu wanaanza kuniambia, kwa sababu picha yangu ya kwanza nilianza kupost nilikuwa na Teddy. Teddy ya. Sasa watu wakaniambia eti oh, sijui umekuwa na brand kupitia Teddy, kupitia Teddy. Teddy kile kitu nilikuwa nakitathmini, nilikuwa nakiangalia kweli. Kasema lazima waone hivyo. Ya, lakini chimbuko zaidi ya kisa mpaka ile picha tushikwe, tunajua si wenyewe. Ya, lakini kile kitu kiupande wangu hakikuwa kinaniingia vizuri. Ndio nikaona acha niwe najaribu hata kupiga peke yangu pia, japokuwa kama nitapiga na yeye collaboration so mbaya. Ya, nikaona acha nijaribu kupiga peke yangu nione je, kweli itaendelea. Na ni kweli nikatusua, nikapiga vizuri mpaka nikamshirikisha ndugu yangu hapo Zombie Star. Nikamwambia tujaribu tuone jinsi gani itakavyokuwa. Na Mungu sio Asmani, ikawa ni vizuri. Ya, na jina ikaenda na mpaka sasa hivi inaendelea kuwa.
Okay bro, appreciate that. So kwa upande wako Zombie Star, sijui uliposhirikishwa na kaka hapa Lil Tito, sijui Mamoda, sijui ulionaje, sijui na ni hatua gani ambayo ulichukua baada ya kushirikishwa na kaka hapo, ulilichukuliaje kwa upande wako? Kwa sababu hukuwa hata sijui na lengo la kuingia kwa upande wa kipicha, sijui kwa upande wa kushikwa sijui mapicha ndo mnaita sijui wana mitindo, hukuwa hata na lengo la kuingia kwenye wana mitindo, lakini kaka ndo alikuconvince akakuingiza kwenye kazi hiyo. Sijui ulilichukuliaje lengo hili au ulilichukuliaje hatua hilo ambalo kaka alikupush ndani?
Kwanza mimi cha kwanza nimeenda kumshukuru sana ndugu yangu ya kuniingiza katika system.
Yeah.
Ya hiki kitu kimenifurahisha sana. Na Makubwa tu ni kuombeana Mungu. Ya sina mengi ya kusema, lakini kwenda tunaenda kwenda kumshukuru ndugu yangu kwa kuingiza kwenye system. Na swala hilo ambalo ulikuwa unaulizia hapo, nilichukua tu ilikuwa ni vizuri sana na nimeweza kufurahishwa sana na yeye. No.
Fani, ulipoingia kazini sijui ni madhaifu gani ambayo ulikutana nayo njiani au yale tunasema obstacles, kitu ambacho huenda kinakukataza usifanye kazi yako, umeona ndo tunasema nini? Madhaifu. Umeona mapungufu ambayo uliona kikazi kabisa. Ni mapungufu gani ambayo uliona haya kabisa, haya nimepambana nao, lakini yeye alikuwa ananizuia sana nisifanye kazi yangu, alikuwa ni mapungufu gani?
Ya mapungufu ni mengi sana, ila mapungufu kabisa ile kubwa kuliko ilikuwa ni moja. Kwa tunapanga picha fulani tupige na ndugu zetu, saa wakati zungua zungua, wakati tunapanga tupige picha leo saa 4, tunafika saa 4 mpaka siku yote inaisha hatawaona kabisa.
Yeah.
Sasa hivyo vitu vilikuwa vinanisumbua sana, yaani nashindwa hata nitafanyeje. No.
So kama unakumbuka na kama una akili nzuri sana ya kukumbuka awali, sijui ni picha gani ambayo sijui au tuseme ni idea gani ambayo ulitumia ya kwanza ulipoingia kikazi, ilikuwa ni idea gani ya picha?
Ya idea ya kwanza mimi kupiga kipicha ilikuwa moja, tunacheza draft na ndugu yangu hapo. Yeah.
Ndio ulishirikishwa idea ya kwanza.
Yeah.
Kwa upande wako bro, sijui ilikuwa ni idea gani ile ambayo ulianza nayo kazi ile?
Yeah. Kipande wangu ilikuwa ni kama vile love story fulani, ya kama vile mtu na mchumba wake Teddy.
Ulipiga na nani? Ina maana ile ndio ilikuwa ya kwanza.
Yeah, ndio ilikuwa ya kwanza kwa sababu zingine zote nilikuwa bado sija post, nilikuwa
Ilikuwa ni shirikisho.
yeah,
Yeye ndo alikushirikisha au wewe?
yeye ndo alinishirikisha.
So kwa kufuatana na kazi ambayo mlipiga, tuliwafuatilia kwenye akaunti zenu sijui za social media zote, na ni kazi nyingi ambazo mmepiga sana, ni kazi nyingi ambazo zimehit. Sasa so kwa mafans, kwa upande wa mafans kulikuwa ni swali nyingi sana ambazo zilikuwepo pale pale ulipopiga sijui collab na Teddy, sijui ndio hiyo idea ya love story, sijui ulipopiga naye, sijui ulipopiga naye hiyo collab hiyo hapo shirikisho, baada ya hiyo shirikisho ndo ikatokea ile tukio la Teddy pale, sijui unalikumbuka vizuri pale. Sijui ulisikiaje kuwa alikuharibia brandi au ukachukulia simple tu?
Yeah, kiukweli inaboa. Yeah, inaboa tena sana. Tena inakuwa too much pale ambapo unaona mtu ambaye nilikuwa naye Bennett sana, ukaribu sana, mambo yote ya ushirikisho ya picha tulikuwa pamoja, mambo ya sanaa, kwenye show, kwenye sherehe mbalimbali tulikuwa tunajumuika kutoka pamoja, lakini kuja kuona tukio kweli imeniuma sana, ya imeniumiza sana.
Yeah.
Mpaka siku hiyo watu wananifuatilia nyumbani wananiambia eti oh, na vitu gani ambavyo walifanya rafiki yako. Mimi sikuongea lolote ila bali nichekelea tu nikasema da, Mungu tu.
Yeah, bakali.
Yeah, nikasema hapa hapa tumekomaa kiakili kweli.
Kwa ndo kasemaje sasa? Hey, je, baada ya hilo tukio hapo, ashawahi kuomba tukio lingine la shirikisho la picha au la?
Yeah, tayari.
Tayari mkafanya naye.
Siku hiyo kumetokea changamoto, kulikosekana mambo fulani, ndio maana kushirikishwa kwenye hiyo picha. Tulishikwa tu, tulikuwa wanaume watatu kwa sababu kwenye kundi letu tulikuwa wanaume watatu.
Kwa bila hiyo changamoto mngefanya naye kazi.
Yeah, kabisa, tena real kabisa.
Kwa sababu alikuwa ashaharibu jina lake hapo bro, na kufanya kazi na mtu ambaye ashaharibu jina lake au brand yake inakuwa ni shida. Anakuwa anakuharibia brand yako kwa upande wako na.
Yeah, kweli naharibu, lakini namshukuru anajitahidi kurudisha brand yake, lakini haiwezi kuwa kama zamani kwa sababu tayari kila mtu anakuta hata akimuona kwenye picha, akiona tu picha yake anaona tu kama vile ameshamuona mwili mzima. Ndio maana kuirudisha kama zamani itakuwa ni vigumu, lakini atajitahidi. Yeah, na anajitahidi.
Okay, by the way, kati ya kazi zote ambazo ushawahi kupiga na ambazo zote zishawahi kuhit, ni kazi gani ambayo kwa upande wako ni favorite sana?
Yeah, sijaelewa vizuri bro.
Ina maana idea zote ambazo washawahi kupiga lazima kuwa idea favorite ambayo waga unaipendelea sana, au picha ambayo waga unaipendelea sana, sijui inaweza kuwa shirikisho au ya wewe mwenyewe, sijui kwa upande wako ni ipi?
Yeah, zipo mbili bro.
Ni ipi na ipi?
Kuna moja ambayo tumepiga na ndugu yangu Zombie hapa ya
Yeah. Inaitwaje hiyo?
ilikuwa idea ya mwana.